Waswahili wanakuambia wagombanao ndio wapatanao, siku zote imekuwa hivyo. Sasa hivi mwanamitindo na mwanamuziki Hamisa Mobetto na mzazi mwenza wake Diamond Platnumz kwa sasa wanaonekana kuwa na ukaribu mzuri sana na mahusiano mazuri sana kiasi cha kwamba wameanza kusapotiana kwenye biashara zao. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Hii ni sehemu pekee ambapo tunakupa stori zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Rick Media iko powered sponsor na Drop Zone Technologies. Hawa ni wauzaji wa laptops, computers pamoja na accessories zake zote. Wanapatikana Instagram kama Drop Zone Technologies, bila kuwasahau Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ya Camon 15 ndio ambao wanatupa nguvu ya kusonga mbele zaidi. Bwana, karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Ricky Kisalala San, na tunapatana leo tuna story hii ya Diamond Platnumz pamoja na mzazi mwenza wake Hamisa Mobetto ambao kwa sasa wanaonekana kuwa na mahusiano mazuri sana ya kibiashara. Najua unakumbuka kwamba siku ya juzi ambayo ilikuwa ni tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2020, dada wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Esma Platnumz alikuwa amefanya harusi yake ambapo amefunga ndoa na mume wake anayefahamika kwa jina la Msizwa. Sasa katika sherehe ile bwana, watu walipendeza na kila mtu aliweza kuonesha umashuhuri wake kwenye swala zima la mavazi, na moja kati ya watu ambao wamependeza ni kaka wa Esma Platnumz, si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Watu walikuwa wanauliza Diamond Platnumz ni nani ambaye amehusika kuhakikisha kwamba anakuwa na muonekano ule ambao alikuwa nao siku ile. Na sasa leo hii kupitia Instagram account ya Diamond Platnumz ameweza kuweka wazi aliyemvalisha na kampuni ambayo imemvalisha kwa ujumla, ambapo Diamond Platnumz ameweza kuwapa credit Mobeto Stylish kwa kuhusika kumvalisha katika usiku huo. Na kampuni hii ya Mobeto Stylish ni kampuni ambayo inamilikiwa na Hamisa Mobetto ambaye ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz, waliofanikiwa kupata mtoto mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Dylan. Sasa kupitia Instagram page ya Diamond Platnumz aliweza kuweka picha yake hiyo akiwa anazungumza kwenye harusi hiyo ya Esma Platnumz na kuandika maneno haya hapa: hakika ilikuwa ni siku ya faraja, shukrani kwa vazi hili la pili. Akatagi pale kampuni ya Mobeto Styles na Esma Platnumz, akamtagi na Msizwa Wedding, EM Wedding, akimaanisha kwamba Esma Platnumz na Msizwa Wedding. So huo ndio ujumbe ambao ameandika Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa anampa credit mpenzi wake wa zamani na mzazi mwenza wake Hamisa Mobetto kwa kuweza kumvalisha kampuni hii ya Hamisa Mobetto kwa kuweza kumvalisha katika usiku huo wa Esma Platnumz. Lakini pia nikukumbushe kwamba hii itakuwa si mara ya kwanza kwa kampuni ya Mobeto Stylish kumvalisha Diamond Platnumz. Kama unakumbuka vizuri, siku ya usiku wa Zuchu, usiku wa shukrani wa Zuchu, Mobeto Styles pia iliweza kuhusika kumvalisha Diamond Platnumz, ambapo Diamond Platnumz aliweza kuweka wazi pia kwamba amevalishwa na kampuni hiyo ya Hamisa Mobetto. Watu walikuwa surprised sana kuona Diamond Platnumz anampa credit kabisa Hamisa Mobetto. Kwanza inakuwaje Diamond Platnumz anakubali kuvalishwa na Hamisa Mobetto? Tunafahamu kwamba wawili hawa baada ya kuachana tu walianza kutupiana maneno kwenye mitandao ya kijamii huku na kule, familia huyu mara kuanza kushikana uchawi na vitu kibao viliweza kutokea baada ya wawili hawa kuachana. Na sasa hivi wanaonekana kuwa na mahusiano fulani ambayo kiukweli kabisa yanazua maswali, pengine labda chochote kikatokea kati ya Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz. Kama ambavyo wanasema siku zote bwana, hawala hana taraka, chochote kile kinaweza kutokea, na ukizingatia wawili hawa tayari wana mtoto Dylan ambaye anahitaji malezi ya baba na mama pia, so pengine ukaribu huu wa kibiashara unaweza kusababisha vitu vingine pia kuwa karibu. Lakini pia si Hamisa Mobetto tu na Diamond Platnumz ndio wameweza kuelewana kwa sasa. Diamond Platnumz anaonekana kurudisha maelewano kati ya watu ambao aliweza kushare nao vitu vingi sana. Ukiangalia vizuri hata Zari the Boss Lady baada ya kuanza kubishana bishana kwenye mitandao ya kijamii, ikatokea walianza kuelewana na kuwapoa kiasi cha kwamba kila mtu akaanza kufurahia kuona sasa Diamond Platnumz anakuwa na ukaribu, lakini pia anakuwa na maelewano mazuri na mzazi mwenzake huyu ambaye anaishi nchini Afrika Kusini. Ukaribu wa Zari the Boss Lady ulizua maswali pia, watu wakasema kwamba pengine labda hata Zari angeweza kutokea kwenye usiku wa Zuchu pale, kuna tetesi ambazo zilikuwa zinasambaa hivyo, lakini haikuwa hivyo, na kama ambavyo nafahamu kwamba South Africa kwa sasa kuna lockdown kutokana na virusi vya corona, hivyo Zari hakuweza kutokea na tetesi hizo hazikuweza kutolewa ufafanuzi wowote, na hata Diamond Platnumz alipoulizwa alisema kwamba yeye mwenyewe hafahamu chochote kinaweza kutokea, na mpaka event imeisha Zari the Boss Lady hajatokea. Na katikati hapa toka Diamond Platnumz aseme kwamba amevalishwa na Na Hamisa Mobetto kwenye ile show ya Zuchu, Zari kama vile amepoteza kabisa, kama vile ambavyo mahusiano yale ya ukaribu sana. Kama unakumbuka, Zari alikuwa na posti sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii kwamba ameletewa zawadi hii. Diamond Platnumz alimnunulia gari Zari, lakini pia akapeleka zawadi za mtoto, alikuwa ni Tifa, aliweza kutuonesha pale zawadi ambazo alikuwa amenunuliwa na baba yake Diamond Platnumz. So unaona kabisa kulikuwa kuna maelewano mazuri sana, lakini since Diamond Platnumz aweze kusema wazi kwamba Mobetto Styles ndio ambao amehusika kumvalisha, watu wanasema design kama vile Zari anaweza kaa ameumia, labda pengine alikuwa na mategemeo kwamba anaweza kurudiana na mzazi mwenza wake huyo Diamond Platnumz. Lakini kikubwa zaidi ambacho tunakiona kwa Diamond Platnumz kwa sasa ni kwamba anajaribu kurudisha mahusiano mazuri na wazazi wenza wake. Lakini ukiachilia mbali hivyo, Diamond Platnumz hata wale watu ambao alikuwa amekuazana nao, kama unakumbuka vizuri, mwishoni mwa mwaka 2019 Diamond Platnumz aliweza kuwakutanisha kina Kifesi, kina Mwarabu Fighter, watu wote ambao alifanya nao kazi na walikuwa wanaonekana kuwa na tofauti naye, aliweza kuwarudisha na kusafiri naye Kigoma kwenye miaka 10 ya Diamond Platnumz. So unaona kabisa kwamba Diamond Platnumz kwa sasa anachokifanya ni kujaribu kutengeneza mahusiano mazuri na watu ambao pengine alikuwa na tofauti nao, na labda pengine tusifikirie vile ambavyo Diamond Platnumz labda anafikiria kwamba, tusifikirie vile ambavyo sisi tunafikiria kwamba pengine ukaribu wa Diamond Platnumz unasababishwa na kutaka kurudisha majeshi kwa maex zake. Pengine labda anachokitaka yeye ni kulea tu familia, kuhakikisha kwamba familia inakuwa katika misingi mizuri. Kama unavyofahamu kwamba siku zote watoto ili waweze kukua katika misingi mizuri, basi wanapaswa kulelewa na baba na mama kwa pamoja. Sasa haya masuala sisi kuwaza kwamba Diamond Platnumz pengine atakuweza kurudi kwa Hamisa Mobetto au atarudi kwa Zari the Boss Lady, pengine tunapaswa kuyatoa pia. Na kama ambavyo unafahamu, Diamond Platnumz pia amesema yuko single pia kwa sasa, na plani zake ni kwamba Mungu akipenda Idi ijayo, kama ambavyo aliandika juzi, Idi ijayo aweze kuifurahia akiwa kwenye ndoa. Hizo ni wishes za Diamond Platnumz ambazo yuko nazo kwa sasa. So inaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz yuko na kiu na kuingia kwenye ndoa. Na hata juzi kwenye sherehe ya hii harusi ya Esma Platnumz, mkuu wa mkoa, aliyekuwa mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda aliweza kuweka wazi kwamba Diamond Platnumz atafunga ndoa na mtu ambaye watu hawajategemea kabisa. So pengine kuna mipango ambayo ipo ambayo inaendelea kwa sasa kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz anaingia kwenye mahusiano ya ndoa kabisa, na yeye mwenyewe ameshakiri kabisa kwamba hataki kuingia kwenye mahusiano tu, anataka kuingia kwenye mahusiano lakini akiwa kwenye ndoa, sio tena masuala ametoka na huyu ameachana naye, ametoka na huyu ameachana naye, ametoka na huyu ameachana naye. Hataki kwa sasa. Diamond Platnumz anataka kuingia kwenye ndoa official. So kwenye e-trending ya Rick Media, story ndio hiyo ambayo nimekusogezea kuhusiana na Mobetto Styles kuweza kuhusika kumvalisha tena Diamond Platnumz kwenye usiku wa harusi ya Esma Platnumz na Msizwa, moja kati ya harusi ambayo imeweka historia zake, ilikuwa na tambo nyingi sana za pesa. Lakini ndio hivyo bwana, all the best kwake Esma Platnumz na mumewe pia waweze kuishi maisha marefu zaidi, ndoa yao ipate kudumu, kama ambavyo wishi ambayo naamini kila mtu atakuwa nayo pia kwenye nafsi yake, hata wao wenyewe pia wanaoishi hivyo waweze kudumu katika ndoa yao, na mwisho wa siku tuweze kufurahia matunda ya ndoa yao pia. You can drop your comment pia hapa chini, lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media ili uwe mtu wa kwanza kupata info zote za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. My name is Ricky Kisalala San. I'm out.